Sehemu hizi haswa masaa ya jioni na masaa sana ya asubuhi pale ambapo wananchi wanakuwa sawa wanaelekea kazini ama wanaondoka kutoka kazini. Na Bwana Joseph, labda nikikuuliza swali moja, je, kulikuwa wakati wa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alipokuwa akisimamia masuala ya ama kufanya kile tunasema chairing of security council pale kwa afisi ya rais, kulikuwa na ile kuambiwa kwamba labda tukaanza kupigana na mambo ya pombe, mihadarati na kule tukaona vilabu vingi sana vikafungwa, lakini ajabu ni kwamba ukiangalia vilabu ambavyo vilifungwa hatujapata hata idadi ambayo labda tukichukua mfano wa Mukuru kwa Ruben hapa kwetu ama hapa Mukuru, utapata kwamba vilabu vilifungwa kwa masaa tu, labda tuseme kwa masiku, kwa labda kwa wiki, lakini kisha baadaye hali imerejelea tu ile ile tu. Sasa uelewi kwamba vilabu labda serikali ilikuwa na nia gani? Maanake tunaelewa kwamba ni vilabu hivi ambavyo vinauza mihadarati, vinauza pombe haramu ambayo inaua vijana wetu, inaua wazee wetu, ina vilabu hivi viko na mambo ya uhalifu mingi sana. Je, nyinyi kama walinda usalama ama nyinyi ambao mnashughulikia swala kuu la usalama katika eneo hili la Mukuru ambako najua fika kuna vilabu mingi sana ambavyo vina hudumu kutoka asubuhi mpaka jioni. Ukumbuke kwamba hata wakati Mheshimiwa Matiang'i alipokuwa ndiye anasimamia masuala ya kiusalama, kulikuwa na yale masaa ambayo ilikuwa imewekwa, alimaarufu ilikuwa inaitwa mtuto time. Kulikuwa na masaa ya kuingia kwenye klabu, kufungua klabu yako kutoka labda masaa fulani mpaka masaa fulani, alafu kukawa kwamba kukuwe na klabu hiyo inawekwa umbali fulani kutoka kwa shule ama umbali fulani kutoka kwa makazi ya wananchi. Lakini ukiangalia hali vile ilivyo sasa hivi, vilabu vimekuwa vingi, uhalifu umekuwa mingi. Je, mko na mikakati ama mpango gani kuhakikisha kwamba vilabu hivi ambavyo vimekithiri ama vimejaa kila mahali, imekuwa sasa ni biashara ya kawaida? Je, mtavi fanya namna gani ili kuhakikisha kwamba labda kumekuwa na kupunguzwa ama kuhakikisha kwamba wananchi hawaathiriki sana kutokana na vilabu hivi vilivyo vingi, ama labda mliamua kwamba sasa wacha kukawe basi ni biashara, ama hatujui vile serikali iliamua, labda ukatuelezee.
Sasa nikijibu kwa niaba ya naibu rais wa Jamhuri ya Kenya aliyeondoka Rigathi Gachagua, alifanya jambo la maana, kwa maana wakati hiyo tulipigana na hii mambo ya pombe sana, na pombe tulimwaga kumwaga kabisa, na kila chifu, kila nini, kila ACC, kila area ile ilikuwa, hata area yake mwenyewe huko kwake huko mala ametoka Matira, inaitwa Matira, Matira kwake huko, hata iko pombe kwake pia, hata kwa mheshimiwa rais saa hii kwa pombe iko, si ati serikali itamaliza, iko ukoo yako, wewe umeokoka, wewe unapinga. Na tena saa hii unaona Gachagua amerudi ushago, umemwaga pombe na tena umerudi kukaa nao washago. Unajua ni changamoto bado ama aje kupigana na hali, lakini huwa na wanasema ukifanya kazi kwa serikali kuwa na warafiki wengi na ukuwa na watu wachache, kwa maana tulimwaga ndugu, si photocopy, tulimwaga pombe na watu ni culture, na hatutamaliza unless watoke kwa constitution culture. Juu pombe itaisha mpaka Mungu atakuja, sababu ni kitu tulipata ki, lakini serikali tu inafanya ku minimize, si ndio ndugu, kupunguza watu wasipita sana, lakini tuwe na masaa. Mheshimiwa Matiang'i wakati alikuwa anang'ang'ana pia aling'ang'ana sana, hata Matiang'i alikuwa anapiga patrol usiku. Tuliweka curfew, tukasema pombe hakuna. Hao watu waligonjeka ndugu yangu, unajua kukatisha chakula ile unakula kwa speed inaumiza kidogo.
Sana.
So kuna saa zingine naye serikali huwezi finya mtu sana, unapea mtu apumue ndugu. Usifinye sana.
Ni starehe ya watu.
Na ndio Matiang'i akasema muwe na 2 hours kuanzia saa 8 saa 9 ama mwanze kukunywa saa 10, lakini saa 1 usipatikane nje. Na hiyo masaa kweli kuna jamii hapa ndani wale wanauza pombe. Kuna jao watu hapa mimi nimepata hawa hapa hawana kwao, na hakuna siku huyu muda anapanga safari kwenda Sago. So I don't know sahii tukisema block kabisa, yani weko road block. Huyu mwanadamu hajapewa kazi na serikali. Aya, viwanda mingi zimefungwa, zimehama, ingine zimeenda Tanzania, zingine zimeenda Uganda. Watu sasa ile walikuwa kwa hiyo kampuni wengi, population kubwa ni walevi. Hata wale wanaokota okota vitu huku Population kubwa ni walevi. Anaenda kuuza chuma hiyo metal. Alafu tena unakumbuka Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta akipiga marufuku chuma, mause chuma.
Mauzo chuma chakavu.
Unaona watu wengi waliathirika sana. Hata jamii yake yenyewe kaanza kusema, mheshimiwa, tulikuokota tu mzuri ukae pale utusaidie. Lakini umetufinya sana. Si ilibidi waongee lugha ya nyumbani, angalau rais aregeze kama. Haya boda boda ndio hao wakati walifanya uhalifu. Si tulikuwa tumeban ndio. Na nikashukuru rais wakati anaona ni watu yake, hawezi tupa. Akaambia hawa sasa kama mnataka ndio tukaweka policy hapa. Boda boda wote wako na mkubwa wao. Akifanya makosa OCS anapiga tu simu. Nataka wewe mkubwa kuja hapa. Hii mtu yako amefanya hivi, amefanya hivi. Anasema huyu ashikwe. Sasa ndio kushirikiana sasa. Juu ukisema sasa kama watu ya bodaboda, wewe unaweza simamisha ushike tu hivi. Hii watu ni wengi, wanakuja wengi na tena wanafanya yani sarakasi. Sasa wakati wameanza kuwa discipline, wanaanza kufundishwa nini, hata wakati huo watu wako na license. So jukumu imekuwa kwetu serikali tuwapatie mafundisho na tuwaelimishe uzuri ya kukuwa na serikali karibu na umuhimu ya kukaa kwako ukiwa na uhuru. Alafu tena tukawaambia wakati watu wenye wanataka kusoma, watu waende shule. NGOs wakatokelezea wafundishe hao. So saa hii ndio unaona watu wengi wameanza kusoma. Na tena kusoma kwa watu ni jambo la maana. Inapea ile akili ilikuwa mbaya. Vijana ile nafanya nao kazi kwa hii area. Vijana wenyewe waliamua, walikuja tukakaa chini, mikutano. Niko na viongozi yao. OCS akakuja akakaa nao. Akawafanyia sherehe, akaambia sasa wezi watakapoiba hapa, mali ipo hiyo iko hapa na nyinyi mnakaa hapa. Mimi nikikuja kama nyinyi hamjaua hiyo mwizi, mimi nitaua nyinyi. Sasa hapa saa hii hakuna wizi. Hata saa hii unaweza shika simu yako bwana, unaongea halo, na umalize na uweke kwa mfuko. Zamani ungeweka. Wanakuambia customer anahitaji bro. Ni kama uliagana naye akupatie. Umpelekee customer.
Ni katika tu masuala haya ya kuangazia masuala ya kiusalama katika eneo hili la Mukuru. Nakumbuka leo hii tuko katika afisi yake Bwana Joseph Kipng'ama ambaye anasimamia masuala ya community policing katika eneo hili la Mukuru. Na leo hii tunazungumzia tu ama tunajadili tu ama tunafanya mahojiano tu ni kulingana tu na hali nzima tu ya kiusalama mahala hapa ambako bila shaka jinsi vile unatufuatilia kwenye mtandao wetu anaendelea tu kutujuza mambo mingi ambayo serikali imefanya. Lakini nikikuuliza swali Bwana Joseph, ni je, umefanya kwa takriban miaka 10, bila shaka umehudumu kwa serikali mbili. Kuna serikali yake Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kuna serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Kenyatta.
Je, nyinyi kama ambao mko chini hapa kuangalia mambo ya community policing ama upande wa kuangalia usalama katika hali ya chini hapa, ni changamoto gani mnapata mnasema kwamba labda hapa serikali haijatusaidia sana, hapa serikali labda ingefanya hivi ndio tukue na labda kuna changamoto kama hiyo, na labda kama ni hivyo unaweza sema kwamba siwezi jua ni serikali gani ambayo lakini serikali tu kiujumla, labda kuna mahali ambapo mnaona kwamba kuna utepetevu ama labda serikali haiwafikii haraka ili kuweza kuwapatia msaada na kuwapatia zile nguvu ambazo mnahitaji hapa chini ili kuweza fanya kazi yenu katika njia iliyo sawa. Na je, iwapo serikali inafanya nguvu ambazo mnapewa ili kuweza kufanya kazi hapa chini katika njia iliyo bora zaidi, labda tunaweza sema kwamba unaweza sema labda serikali imefanya hiki na hiki, labda ni utepetevu wetu tu, ama unaweza tueleza hapo vile iko?
Asante kwa sababu ya hiyo muda yetu hiyo uko nayo, umeniuliza swali mzuri. Sisi naye kama wazee wa mtaa tuko na changamoto kubwa sana. Kwanza sisi hatupati mshahara. Unajua ile jambo walituwekea chini ni volunteer. Unajua volunteer na unapata shida mingi sana. Alafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitupitisha kwa mafunzo watu ya nyumba kumi wote kuelewa vile unaweza fanya kazi na wananchi. Na wakatuahidi ya kwamba watatuweka kwa sisi naye kwa payroll, tupate kwa airtime. Na wakati tumekaa sana, Uhuru Kenyatta akatoka kwa kiti. Sasa Mheshimiwa Ruto ameingia. Tulikuwa natarajia wakati aliingia angalau labda hiyo pesa yetu ingekuja first month akiingia ofisi. Tulikuwa na expect labda Mheshimiwa Rais atakohoa kidogo aseme, hey, wazee, Wa mtaa tumesikilia sana, na hii ndio ofisi yake ya kwanza. Wache ya chief hiyo. Chief unajua anakaa mbali, sisi ndio nakaa na wananchi au wale watu wahalifu hao. Sisi naye wangetupatia airtime wakati walikuwa wamefunza wale, kuna wale wamepitia mafunzo wapatiwe mshahara, walitunyima mpaka wa leo. Nilishukuru bunge hii saa hii vile iko saa hii wanajadiliana hii bill ya 2025 na 2026. Sisi naye tunataka serikali ikumbuke wazee mtaa hii Kenya mzima tu, kwa sababu sisi ndio macho ya hapa, na mshahara nao wasitupee sasa ile ati labda sisi nalipwa kama mtu maid. Sisi naye tunataka tukule mshahara mzuri. You know, a primary teacher nitakana alipo mshahara mzuri bwana. Juu inatoa mtu ujinga. Kitambo mtu akae smart. Ametoka anajua ile mali imetoka iko smart. So katika niliona juzi hata wabunge walikuwa wanataka kutuacha nje ati tusipate hiyo pesa kidogo. Watu wanachop up hiyo kwa sababu ati itakuwa mingi, labda Gen Z itatembea. Gen Z tuko nao kwa ground.